Marko 12:29 anasema hivi, Yesu akamjibu, ngoja naanza wa 28. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Amri ya kwanza ni kumpenda Mungu. Hii ndio amri ya ngapi?
Ya kwanza.
Sasa Mungu akitaka akupe fedha anakuambia usiwe na tabia ya kupenda nini? Fedha. Kwa sababu ukishapenda fedha tayari unaacha kumpenda Bwana.
Fedha.
Na ndio amri ya kwanza. Yaani amri ya kwanza ni wewe umpende nani?
Mungu.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Amri ya kwanza ni wewe umpende Mungu. Alafu ya pili umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa amri ya kwanza unatakiwa umpende nani? Mungu.
Mungu.
Twende vizuri hapo watu wa Mungu.
Amen.
Hivi ni vitu virahisi lakini unahitaji usaidiwe na Mungu na kuhakikishia.
Amen.
Ukipata tu mchumba unaweza kujikuta unampenda kuliko Mungu. Mchumba tu ambaye akuingizia hata 10,000. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu paka na Mungu aga anaingilia kati kwa sababu Mungu anataka ibada. Yaani sababu ya Mungu kukuokoa, niliwafundisha hapa Ijumaa, amekuokoa ili umwabudu. Haleluya.
Amen.
Sasa uwezo kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama moyo wako kuna kitu kingine kimechukua nafasi. Yaani pesa ikishachukua nafasi ya Mungu, huwezi kuniambia unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hapo hamna. Mchumba wako akishachukua nafasi, mke wako, mme wako akishachukua nafasi ya Mungu. Sio kama mnanielewa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Ndio maana unaposhindwa kutoa zaka, that means umeiabudu ile pesa. Yaani ile pesa umeifanya imegeuka kuwa Mungu. Niliwahi kufundisha miaka ya nyuma nikawaambia hivi, kama Mungu anasema toa zaka, wewe ukachukua ile ya zaka ukaenda kumlipia mtoto ada, maana yake yule mtoto amekuwa Mungu wako. Kwa sababu zaka ni ya Mungu.
Amen.
Kuna vitu kwenye Biblia unatakiwa uelewe. Zaka sio sadaka ya kujisikia au ujisikii. Zaka ni ya Mungu, sio hela yako hiyo. It is not your money. Haleluya.
Amen.
Narudia tena, kuna watu hawajanielewa. Nasema hivi, zaka sio pesa yako. Zaka ni hela ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ndio maana usipotoa zaka, Mungu anasema umemuibia. Mungu anasema umemuibia. Kwa hiyo ukichukua hela ya zaka ukaenda kufanyia kitu kingine, kile kitu ndicho umekipa nafasi ya Mungu. Ukichukua hela ya zaka ukaenda kununua nguo, ukaenda sijui kununua kiwanja, maana yake kile kiwanja ndio Mungu wako. Na siku ukiwa na shida uende kwenye hicho kiwanja kikutatulie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa chochote kinachochukua nafasi ya Mungu moyoni mwako, chochote hicho kitu kimeiba ibada yako.
Amen.
Sasa pesa ina uwezo mkubwa wa kuchukua nafasi moyoni mwetu. Ina uwezo wa ajabu. Ndio maana nimekwambia pesa ni roho. Mali ni roho. Kwa hiyo utajikuta unaanza kupenda fedha kuliko unavyompenda Mungu.
Mungu.
Ukishakuwa kwenye hiyo hali, Mungu hawezi akakusaidia. Yaani hapo ni wewe mwenyewe umemzuia. Na hivi vitu tunakuwa navyo sana sisi wapendwa. Kwa mfano, Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Alafu akasema msaada wangu uko katika Bwana. Ile Yeremia 17 mstari wa 7 na 8 anasema, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amebarikiwa anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sasa unakuta wewe unamtegemea mtu fulani, alafu at the same time unamwomba Mungu akusaidie. Haifanyagi kazi hivyo. Ukishamfanya mtu kuwa Tegemeo lako. Ngoja niwafundishe maana ya ule mstari. Yeremia 17. Yeremia 17. Watu tusome mstari wa 5. Wa 5 tu, afu niendelee na topic tulionayo asubuhi ya leo. Anayenielewa aseme amen.
Amen.
Hiyo amen dhaifu, sema amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Hakikisha unaelewa. Hakikisha unafanya nini?
Naelewa.
Yeremia 17:5 anasema hivi. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hapa ndipo kuna ugomvi. Sio kwamba Mungu hatatumia watu, Mungu atatumia watu. Ila unapofika point ya kumtegemea mtu kiasi cha moyoni mwako ukamwacha Bwana, unakuwa umelaaniwa. Unakuwa unafanya nini? Umelaaniwa.
Nimelaaniwa.
Ila kama moyoni mwako unamwamini Mungu, alafu ukaamini Mungu anaweza akamtumia fulani, hapo Mungu hapo hana shida na wewe. Ila kama unamtegemea fulani, unamtegemea mjomba, unamtegemea shangazi, alafu moyoni mwako umemwacha Bwana kabisa, Biblia inasema umelaaniwa. Sasa unakuta mtu tegemeo lake ni kwa mtu, alafu yuko kwenye maombi. Mungu aga atendi kazi hivyo. Ndio maana nilifundisha hapo wakati naanza hili somo, nikasema hivi, Mungu ili akusaidie ule msaada unaoonekana tele, atasubiri mpaka plani A, plani B, plani C zote zimekufelisha. Ukishakuwa huna option nyingine, pale Mungu ana nafasi ya kutenda, kwa sababu wakati ule moyo wako sasa unamtazama yeye. Ndio maana Mungu ili aonekane kwenye maisha yetu huwa anaacha tukutane na milima ambayo hakuna mtu. Ushakutana na zile changamoto ambayo hata ukiangalia mjomba, baba, mama, ndugu yako, unasema hii hamna anayeiweza. Yaani Lazaro alipougua mpaka akafa, Yesu alitulia ili wale watu wamefika ile point, ili tatizo hakuna anayeweza, hakuna anayeweza kumfufua hapa. Mara nyingi kuna vitu Mungu hawezi kufanya. Kwa sababu gani? Hata Mungu akikufanyia wewe utasema ni daktari ndo aliyekuponya. Mungu akifanya utasema hili jambo mimi nahisi tu ingewezekana. Mimi nahisi tu mimi mwenyewe ningefanikiwa. Mimi nahisi tu hata mimi ningefaulu. Kwa Mungu anakuacha mpaka mbinu zako zote zikufelishe, ili Mungu atakapotenda hata wewe ujue kwamba huyu ni Mungu. Kibinadamu lisingewezekana hili jambo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ikifika hiyo point, haijalishi Mungu atamtumia nani, wewe utamuona mtu, utamuona Mungu. Haijalishi ni nani atakayefanya, wewe moyoni mwako utasema aliyefanya hapa ni Bwana, kwa sababu ulikuwa umefika point unajua hakuna anayeweza hilo jambo. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.